Moja ya sababu inayofanya watu wengi wadukuliwe kirahisi mtandaoni ni imani fyongo kwamba wao sio muhimu kihivyo kiasi cha kudukuliwa. Kwamba kuna imani iliyotawala kwamba watu pekee wanaoweza kudukuliwa ni watu maarufu, watu wenye majina makubwa. Na kwa sababu mara nyingi walengwa wa udukuzi ni watu hao maarufu na wenye majina makubwa. Hata hivyo, mtu yeyote anaweza kudukuliwa, uwe maarufu au sio maarufu. Karibuni katika makala hii ambayo inakupatia njia tano za msingi na rahisi kabisa za kukuweka salama unapokuwa mtandaoni. Lakini kabla ya kuingia katika makala hii, niwashukuru nyote mnaotembelea channel hii, niwakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza. Endapo hujafanya hivyo, basi unaweza kusubscribe na ikikupendeza kufanya hivyo. Lakini pia unaweza kuweka notification on ili kila video mpya itakapowekwa hapa uweze kufahamishwa. Na licha ya makala hizi za teknolojia na usalama wa mtandaoni, pia channel hii ina habari za kitaifa na kimataifa, habari za intelijensia pamoja na chambuzi. Vile vile kuna kozi za bure zinazowekwa hapa, ambapo sasa hivi kuna kozi kuhusu ubongo wa pili ambayo wiki hii itawaletea sehemu ya pili. Kwa hiyo kutembelea channel hii sio tu fursa ya kuhabarika, bali pia ni fursa ya kujielimisha. Baada ya utangulizi huo, nirudi sasa kwenye mada husika. Moja ya dhana iliyotawala na inayotawala vichwani mwa watu wengi, na pengine hata wewe ni mmoja wa watu unaodhani kwamba mimi nidukuliwe kwa sababu ni nani? Mimi si mtu maarufu labda, au pengine sina umuhimu kihivyo, au akaunti zangu mtandaoni zipo tu kwa ajili labda kwenda kuangalia hiki na kile, emails zangu ni kwa ajili ya kutuma na kupokea, hakuna kitu cha muhimu cha kumfanya mdukuzi atake kuidukua akaunti yangu. Lakini huo sio ukweli na dhana hiyo ni potofu. Kimsingi udukuzi huwa unafanyika kwa sababu mbalimbali, na moja ya njia hatari zaidi za udukuzi ni pale ambapo mdukuzi anaweza akaingia kwenye akaunti yako akaidukua, halafu asibadilishe kitu chochote. Kwa hiyo unaendelea kuitumia wakati akaunti ile imeshadukuliwa. Kwa hiyo labda yule mtu anafuatilia au anasoma vile vilivyopo katika ile akaunti yako. Sasa unaweza kusema mimi akaunti yangu yenyewe haina vitu vya muhimu. Sio kila mdukuzi anafanya hivyo ili ahujumu taarifa zako. Wakati mwingine udukuzi unafanywa ili kuitumia akaunti yako kwa sababu zozote zile. Sasa akaunti yako inaweza kutumika kutuma taarifa ambazo pengine zikakuletea matatizo. Kwa mfano, na huu ni mfano mwepesi, utumwe ujumbe kwa mwajiri wako, labda wa matusi au labda picha za utupu, itakuwa vigumu sana kumshawishi kwamba sio wewe uliofanya hivyo. Lakini pia kuna dhana potofu kwamba udukuzi ni swala ambalo linahusiana na akaunti labda ya email, labda akaunti za mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram. Lakini ukweli udukuzi umepanuka kwa sababu mtandao ni eneo pana zaidi. Vitu vinavyohusiana na mtandao ni vingi. Licha ya hivi ambavyo tunavitumia kama social media, mitandao ya kijamii, lakini pia kuna vitu kama WhatsApp. Na hili ndio eneo ambalo watu wengi sana wanawindwa, kwa sababu moja ya changamoto hususan kwa Watanzania wengi wanapenda kujiunga na makundi haya ya WhatsApp, WhatsApp groups na pia Facebook groups. Hili ni eneo ambalo watu wengi wenye dhamira mbovu wanapata taarifa za watu kirahisi, kwa sababu namba za watumiaji ziko wazi na kuna ile hali ya kuaminiana kwamba huyu tuko kwenye group naye, kwa hiyo hata kama ameweka kitu fulani basi inakuwa sio tatizo, ni rahisi kukiamini kwamba kile kitu ni sahihi. Kwa hiyo mtu yeyote yule anayetumia mtandao, na kwa maana ya kwamba unatumia simu, unatumia WhatsApp, unatumia email, unatumia mitandao ya kijamii, ni lazima uwe makini, kwa sababu kwa bahati mbaya wadukuzi wanamuinda kila mtu anayetumia mtandao bila kujali kama mtu huyo ni maarufu au si maarufu. Na mara nyingi watu wanakuja kushtuka wakati tayari tukio limeshatokea, mtu amedukuliwa akaunti yake au akaunti yake ya benki imedukuliwa au akaunti yake ya WhatsApp imedukuliwa. Kwa hiyo hizi njia tano katika makala hii nitakuletea njia tano za msingi na ni rahisi kabisa za kuweza kuifanya akaunti yako iwe ni ya mtandao wa kijamii, iwe ni ya WhatsApp, iwe ni ya benki au mahala popote pale. Njia hizi tano ni rahisi lakini ni za muhimu sana. Zipo nyingi, lakini kwa sasa nimeona nizilete hizi chache ambazo zinaweza kukusaidia kwa sababu ni rahisi na zinaelezeka kirahisi. Kwa hiyo tuanze na njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni kuwa na password imara. Password kwa Kiswahili wanaita nywila. Kwa hiyo inatakiwa uwe na password imara. Nywila dhaifu, password dhaifu ni mlango rahisi wa wadukuzi kuingia katika akaunti yako. Kama ambavyo nyumba yako haiwezi kuwa na mlango usiokuwa imara, ndivyo ambavyo akaunti yako yoyote ile haipaswi kuwa na kinga isiyokuwa imara. Sasa hii unaweza ukaangalia kwenye sehemu kama pengine kwenye WhatsApp group au kwenye WhatsApp kwamba hapa password ilikuwaje. Kwa hiyo njia za ulinzi wa WhatsApp yako zinaweza kuwa tofauti na jinsi ambavyo unatakiwa kuilinda akaunti yako ya Twitter, akaunti yako ya Instagram na nyinginezo. Na tutakwenda huko mbele katika mada za mbele kuangalia jinsi gani unavyoweza kuhakikisha usalama wako kwenye kitu kama WhatsApp group au Facebook group kuwa na usalama zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hizi tunachukua tu tahadhari za jumla katika nyenzo za mtandaoni zinazotumia nywila au password. Kwa hiyo kuna moja ya vitu ambavyo vinawarahisishia wadukuzi ni kuwa na password inayotabirika. Kwa mfano, tarakimu 1 2 3 4 5 au neno password kama linavyoandikwa password au jina lako Hamisi, John, Abdalla, Amina na vitu kama. Kwa hiyo inamrahisishia mdukuzi kuweza kuingia katika akaunti yako. Kwa hiyo cha muhimu sana hapa ni kuhakikisha kuwa na password imara na salama. Na katika makala zijazo nitaelezea jinsi gani unaweza kutengeneza password imara na salama. Njia ya pili ni kitu kinachoitwa uthibitisho wa hatua mbili. Ukiwa na password, hata kama una password imara, lakini yenyewe peke yake haitoshi, inabidi kuweka nyenzo wanaita ukuta wa pili dhidi kuikinga ile password yako. Kwa mfano, unapoingia labda kwenye akaunti yako ya Instagram, kuna kodi inatumwa kwenye simu yako. Kwa hiyo hata kama yule mtu anaweza akataka kuingia pale, lakini ni vigumu kuingia kwenye ile kodi kwa sababu ile kodi imetumwa kwako. Katika makala zijazo tutaelezea kuhusu hizi njia za kutuma kodi, kwa sababu hii ya kutumiwa kwenye email au ya kutumiwa kwenye simu sio salama sana. Kuna namna ambayo mtu anaweza kuihujumu. Kuna njia nyingine ambazo ni imara zaidi, lakini hiyo itakuwa katika mada zijazo huko mbele. Njia ya tatu ni kujikinga na kitu kinaitwa phishing. Phishing kwa kifupi ni zile email unazotumiwa kwamba sijui kuna Mnigeria huko amepewa pesa za urithi, kwa hiyo anataka kukupatia wewe kiasi fulani. Haiwezekani, hakuna mtu yeyote ambaye hakujui atakupatia milioni shilingi 1,000 mtu aweze kupatia kama hakujui. Kwa hiyo ukipata email inasema sijui wewe umeshinda bahati nasibu, sijui kuna shilingi, kuna dola milioni 10, sijui na vitu gani, sijui Bill Gates anataka kukutumia pesa, huo ni utapeli. Hicho kitu kinaitwa phishing. Phishing kwa kawaida inatumwa link, sawa, inatumwa kiungo link kwenye email au hata kwenye WhatsApp. Hii sasa kwenye WhatsApp inafanyika pia. Mimi nakutumia link, bwana, umeona hii story, sijui kitu fulani. Watu wanaopenda mambo ya umbea na vitu vitu, hebu angalia picha za mtu fulani. Ukiklik ile kitu, yule mtu anaiba taarifa zako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiepusha. Kanuni ya usalama wa mtandaoni ni kwamba usibonyeze link yoyote kama huna uhakika nayo. Huko mbeleni tutakuonyesha jinsi gani unavyoweza kujiridhisha kwamba link hii ni salama au sio salama. Njia nyingine ya nne ni kutumia vifaa vya usalama kama vile VPN. Sasa hii inaweza kuwa pengine mpaka labda, lakini ni vitu ambavyo sasa hivi vinatumika kwa sababu kuna wakati pengine labda kuna mitandao, sijui labda pengine app ya Mange sijui imedhibitiwa, watu wanatumia hizo VPN, au pengine Twitter kuna wakati imezuiliwa, watu wanatumia. Kwa hiyo ni watu wengi wanatumia, lakini hizi ni njia sahihi na imara sana kwa sababu zinakukinga kuficha utambulisho wako. Kwa hiyo mtu hawezi, ni kama mwizi anataka kuja kuiba nyumbani kwako, lakini hajui nyumba yako iko wapi au mtaa gani, itakuwa sio rahisi kutekeleza dhamira yake mbovu. Njia ya tano ni kuepuka kuweka taarifa zako hadharani. Hii ni muhimu sana. Kuna watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii utasikia labda umeposti kitu fulani. Mimi huwa napata hii mara nyingi sana. Naweka kitu, mtu ananiambia kaka, naomba nitumie kwenye WhatsApp namba hii, lakini kitu kile amekiandika kiko hadharani. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza Akaichukua ile namba akaipa. Na wewe unaweza ukasema, ah, mie ni nani sasa mpaka namba yangu itumike? Namba yako inaweza kutumika kufanyia maovu. Kwa mfano, mtu akachukua namba yako akafanyia utapeli, polisi wakawa wanamuinda mtu anayetumia namba hii. Utawathibitishia vipi wale polisi kwamba ile namba sio wewe uliofanya ule uhalifu? Kwa sababu namba yako inaweza kutumika kufanya uhalifu. Au unaweka email yako mtandaoni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kuwa taarifa zako unaziweka salama na unazitoa tu pale inapobidi na unazitoa kwa mtu ambaye unamwamini. Kwa hiyo hili lilikuwa ni somo fupi, well, sio fupi sana, la hatua tano unaweza kuzitumia kujiweka salama unapokuwa mtandaoni. Hii ni makala ya kwanza kwenye masuala ya usalama wa mtandaoni. Mimi na uzoefu kidogo na masuala haya na nitajitahidi kuwapatia uelewa katika hayo, lakini kuna mada nyingine kadhaa zinazokuja huko mbele kuhusiana na swala la usalama wako mtandaoni. Basi niwatakie siku njema, asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.